Kocha mbovu. Hatuna kocha, hatuna timu.
Si ndio Simba hii?
Nasema hivi usajili mbovu wa dirisha dogo.
Baleke shekhe.
Baleke hamna kitu. Hamna kitu Baleke.
Sawa dogo.
Hakuna kitu.
Okay, unafikiri
Kocha mbovu, timu yenyewe mbovu. Usajili wa dirisha dogo mbovu.
Unafikiri Raja wamewazidi wapi leo?
Raja wametuzidi kwa sababu Raja wachezaji wa Raja wako kwenye fomu wametuzidi zaidi. Naona si ni mkwambia ni wabovu.
Okay, unavyoona nafasi ya Simba bado mna nafasi ya kuweza kusonga mbele? Ikiwa kule Kampala ilikuwa bila bila leo, mpira umeisha.
Yaani kwa uwezo kwa sababu
Ina maana Vipers 0, Horoya 0.
Mimi nasemaje, bora hata mechi ya leo ilikuwa urahisi kuliko mechi ya Vipers. Vipers wanatujua Waganda na sisi wa Tanzania mechi yetu inakuwa ngumu sana ngazi ya vilabu.
Okay, performance ya Sawadogo tumeona leo akatoka akaingia Mkude, unaiona vipi?
Yaani nafasi ya Mkude ndio tumeona Mkude kidogo mpush timu, lakini hata upushaji wa timu wa Mkude sawa, bado makosa yako pale. Kwanza hatuna yani hakuna mtu katikati pa kukosa kanuti, timu haitembei.
Sawadogo performance yake.
Hamna performance yote kwa Sadoge pale. Hatuna forward.
Baleke, Moses Phiri.
Baleke no, Baleke bado kabisa. Yaani Baleke bado kabisa. Timu yetu ni bado kabisa kwenye mashindano ya kimataifa.
Okay, kama shabiki ushauri upi kwenye benchi ya ufundi kuelekea mchezo ujao?
Yaani timu bado itolewe tu mwakani tujipange tena.
Mwakani amfuzu robo finali
Hamna kufuzu robo finali, hamna timu ya robo finali pale.
chini ya Brazil shekhe.
Sawa. Ila timu ya robo finali iko wapi mwandishi?
Ile ya Brazil shekhe.
Hakuna timu ya robo finali.
Brazil Robertinho.
Hakuna. Bora tungebakia na Mgunda, na nilizungumza siku kwenye mkutano sawa? Nikasema tuache na Mgunda wetu. Tuanze tukapanga Mgunda akifanya akipanga hapa akipanga tunakwenda. Hii ni laana Mgunda hii.
Leo yani nimeenda uwanjani lakini nimeona kama sijaenda uwanjani mwanangu nimeloa. Yaani mimi nachoona yule kocha kwangu mimi, lakini najisemea mimi yule kocha hata sijamuelewa hadi sasa hivi. Maana nimemvumilia mechi karibuni ngapi kuanzia kwenye ligi na hapa kwenye mechi za kimataifa hivi nikamvumilia, nitajua labda atajirekebisha, lakini mpaka sasa hivi nachokiangalia mimi sielewi. Naona wachezaji wenu wanalukaluka, yaani ule mfumo ambao tuliozoea wa Mgunda kwamba panga pangua anatoka huyu anaingia moto, lakini nachoona sasa hivi huyu anaingia anayetoka anajulikana, na timu tu inalukaluka tu uwanjani kama chura.
Kusema cha kweli tumekwama kutokana na kama mission yetu tumefeli kimchezo. Kwa sababu huu ni mpira unadunda. Huwezi kuchukua pointi mkononi wala mguuni. Mpira mguuni ndo na unasema. Mpira dakika 90 na mpira unadunda. Huwezi kutabiria mimi nitatokaje kujipa ushindi kabla ya mchezo.
Kwa Mkapa hatoki mtu. Mwarabu leo katoka shekhe.
Lazima katushinda ujanja. Ndege njanja hugua na tundu bovu, na kusema cha kweli leo sisi tumegua na tundu bovu.
Unaiona wapi safari ya Simba sasa kufuzu kwenda robo finali ya Champions League?
Kusema kwa kweli ni pazito.
Pazito.
Lakini tutamomba Mungu. Tunajitahidi inshallah tutawezesha kufika.
Tumezidiwa uwezo.
Uwezo tu.
Ya uwezo. Waarabu wana uwezo kushinda sisi, ndio vile wametupiga.
Hamna sehemu ambapo unahisi mmekwama.
Uwezo kaka. Uwezo, tumezidiwa uwezo.
Wana uwezo wa Waarabu.
Waarabu wametushinda uwezo.
Mlistahili hizi mbili.
Tatu tumepigwa. Wewe unasema mbili?
Tatu.
La tatu la penalti hujaona nini?
Shekhe.
Tumepigwa tatu.
Da.
Uwezo wametuzidi.
Poleni sana.
Tushapoa.